Tumsifu Yesu Kristo, mpenzi mtizamaji, na nipende kukukaribisha leo ikiwa ni siku nyingine tena katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Wito Wangu. Leo naianza safari hii ya wito nikiwa na Sister Maria Theresa wa shirika la Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili, ambapo hapa leo nipo maeneo haya ya Kurasini, ambapo nyumba yao basi moja ya kitawa ikiwepo katika maeneo haya. Nami nimefika hapa ili kuweza kuanza safari hii, na nitaanza safari hii tukifungua kwa sala, na nimkaribishe Sister utufungulie kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Asante sana Sister kwa kutufungulia kwa sala.
Asante.
Karibu sana katika kipindi chetu, na ni safari ambayo nafikiri kwanza nikupongeze kwa kuweza kuifikia hapo ulipofika. Lakini wengi pengine wakisikia wito wanahisi labda miito ni kuwa padri tu. Labda unaweza kidogo ukajaribu kuwaambia tunapozungumzia miito mitakatifu ni ipi na ipi hasa?
Tunapozungumzia kuhusu miito, mojawapo ndio huo wito wa upadre ambao tayari mtangazaji ameshasema, lakini basi tuna wito wa utawa, na katika wito wa utawa tuna miito ya mabruda na masista ambao tunasema hii ni mito ya utawa. Lakini basi tuna mito ya ndoa, hata mito ya ukatekista ambayo ipo pia katika kanisa ambao wanaendelea kuhubiri Injili.
Ndio sister. Na pengine tunapozungumzia wito huu wa utawa, hususan pia hasa kwako wewe, yani ya watawa wa kike, tukimzungumzia Sister Maria Theresa, kabla hatujazungumzia yeye akiwa sister, tunamzungumzia nani tunapoanza pale Sister Maria Theresa akiwa yeye kama Maria Theresa wakati anazaliwa mpaka anakuwa na katika familia yao?
Kama mimi kabla sijawa Sister Theresa kama mtawa, basi mwanzoni mimi kwa jina niliitwa Dada Leonarda kabla sijaingia utawani.
Ndio.
Kwa hilo jina la Theresa basi ni jina la kitawa.
Kitawa.
Ndio.
Ambalo huwa ni lazima kubadilisha majina mnapoingia.
Ukipenda unaweza ukabadilisha, ukipenda unaweza usibadili, ni kadiri ya wewe unavyopenda mwenyewe.
Kwa wewe ulipozaliwa uliitwa Sister, uliitwa nani? Uliitwa Leonarda.
Ndio.
Na katika familia ya baba na mama nani na nani, na alikuwa mwaka gani, kipindi katika familia gani, mkoa gani ambapo ulikuwa unatokea kipindi hicho?
Kipindi hicho mimi nilitoka katika mkoa wa Iringa, jimbo la Iringa.
Ndio.
Parokia ya Kaning'ombe, kati ya wazazi wangu Damian Mgwilanga ambaye ni baba yangu lakini ameshafariki, na mamangu Amina, na mamangu Josephina Kabogo ambaye bado anaishi. Nami nilizaliwa mwaka 1973 tarehe 15 mwezi wa 12.
Oh. Na baada ya kuzaliwa basi tunatumai ulikuwa ni mtu ambaye unaishi na jamii pale Iringa na kuweza kufuata pia taratibu ambazo tunazo kiserikali, kusoma na mengine. Pengine unaweza ukatupitisha kidogo basi, wakati huko unaitwa Leonarda, pengine ulipita katika elimu gani ya kuweza kusoma hata hatimaye basi kuweza kuamua kuwa sister au mtawa?
Asante. Elimu niliyopitia kwanza ni elimu ya msingi.
Ndio.
Ambayo nilianza mwaka 1983 na kumaliza mwaka 1989 darasa la 7, na baadaye basi nikaendelea na masomo ya sekondari ambayo nimeanza mwaka 1990 nikamaliza 1993.
Yote ni kule Iringa.
Ni huko huko Iringa. Sekondari nilisoma sekondari ya Kalenga sekondari, wakati huo ilikuwa Tosamaganga.
Ndio.
Ambayo sasa hivi basi imehamia kijiji kingine, lakini wakati huo ilikuwa ndani ya mazingira ya Tosamaganga ambapo basi niweza kupata elimu hiyo.
Ndio.
Na baada ya kumaliza elimu ya sekondari, kwa kweli sikuendelea zaidi na masomo mengine, basi niliweza kuingia katika shirika hili mwaka 1994.
Kwa uliingia moja kwa moja ukapokelewa ukawa unaishi tu kwanza malezi, au ilikuwa ndio umeanza sasa safari yako ya wito?
Kwa kweli nilishaanza safari ya wito.
Na
Baada tu ya kuingia shirikani, nimeanza safari ya wito, nikaanza na malezi katika hatua zetu za ukandidati, upostulanti, unovisi na baadaye bado mwaka 1998 ndio nilipofunga nadhiri zangu za kwanza.
Na kabla hapo huku katika shirika lenu kunaanzia ukandidati na ile usperanti ni tofauti na ukandidati.
Uaspiranti inategemea na mashirika. Sisi katika shirika letu tunaanza na hatua ya ukandidati, tunaingia upostulanti na baadaye basi ni unovisi.
Ndio. Ndio.
Uaspiranti unahesabika pale unapokuwa nyumbani tayari umeshatuma maombi, unawasiliana na shirika hili ni uaspiranti. Lakini ukishaingia moja kwa moja unakuwa ni mkandidati.
Unakuwa ni mkandidati. Na ukandidati kwako ulifanyia wapi na ilikuwa mwaka gani?
Ukandidati wangu mimi nilifanyia katika nyumba yetu ya malezi na Njota katika jimbo la Tunduru Masasi, ambapo ilikuwa ni mwaka 1994 mpaka 1995. Ilikuwa ni mwaka mmoja wa ukandidati.
Na baada ya hapo ndio ukaingia nani?
Nikaingia upostulanti, nikaa mwaka mmoja na baadaye basi nikaingia hatua ya unovisi.
Upostolanti. Upostolanti ilikuwa ni nyumba ile ile au kuna nyumba nyingine pia ambayo?
Ni nyumba hiyo hiyo, ndio ni hiyo hiyo ya Nanjota.
Aha. Kwa nyumba ile ni mnakaa mpaka upostolanti.
Ndio.
Alafu baada ya hapo unovisi mnahama au bado mnabaki pale pale?
Tunahama hapo, tunahamia Chikukwe. Ndio.
Chikukwe ni jimbo gani?
Ni jimbo hilo la Tunduru Masasi.
Ni hilo Tunduru Masasi, maana kidogo eneo limekuwa jipya kwangu.
Ndio. Ndio, ni Chikukwe ambayo tunafanyia malezi ya unovisi.
Kwa ndio unovisi.
Ndio.
Na unovisi ni miaka mingapi ulikaa?
Nimekaa miaka 2.
Miwili.
Ndio.
Na baada ya unovisi sasa ndio tunaenda sasa kufunga nadhiri za kwanza, ambazo hizi huwa ni nadhiri za muda.
Tunaenda kufunga nadhiri za kwanza. Ndio. Ndio, tunasema ni nadhiri za muda.
Mwaka gani wewe ulianza kuweka nadhiri za muda?
Nadhiri za muda nimeweka mwaka 1998. Ndio.
Na wakati huo 1998 unaweka nadhiri za muda, huwa kuna ishara gani ambayo inakuwa ni kutofautisha wewe na yule ambaye yuko postolanti? Kitu gani ambacho tunaweza tukafahamu tukimwona sister huyu tunajua na nadhiri za muda, lakini huyu pengine ni postolanti, huyu ni mnovisi na huyu labda ni mkandidati?
Asante. Katika kwanza hatua ya ukandidati, mavazi. Kwanza mavazi ni tofauti kabisa. Tuna sketi na blouse. Ukifika hatua ya upostulanti, tunayo habit ambayo tu ni kama gauni fulani tu ni ya blue, light blue ambayo wanavaa postulanti.
Ndio.
Lakini tukifika hatua ya unovisi, tunapewa habit, tunavaa kama masista, lakini hatuna medali ambayo itakutofautisha kabisa kwamba huyu hapa ni mnovisi, huyu hapa ni mprofesi au sista ambaye ameshafunga nadhiri.
Okay. Na ndio, medali tunayozungumzia ndio kama hiyo ambayo umevaa.
Medali ambayo nimevaa hii ni medali ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili.
Ndio. Kwa ina maana wanovisi katika shirika yenu hawavai medali.
Hawavai medali, ndio.
Na postolanti havai medali.
Hata yeye havai medali, wala mkandidati havai medali.
Kwa hiyo wanaoingia sasa kufunga nadhiri za muda ambao ni nadhiri za kwanza ndio ambao wanaanza kuvaa sasa medali.
Ndio. Medali, ndio.
Na baada ya hapo
Na baada ya hapo basi tunaendelea na malezi endelevu ya nadhiri za muda, kwa sababu unapokuwa nadhiri za muda bado unajipima, unajitafakari kwamba je, hapa kweli ni mahali pangu?
najitafakari, ndio sauti ya kweli au kuna mtu tu ananiita lakini sio huyu.
Ndio, ni ya kweli au ndio.
Si inatokeaga hata ndani ya shirika.
Ni kweli inatokea.
Wapo ambao vijana wanakuja lakini baadaye mnaweza mkaona unaona kabisa wanaondoka wenyewe, au wengine pia kwa mwongozo wa shirika unaona kabisa huyu hawezi akafiti hapa.
Ndio. Ndio. Hawezi akafiti hapa, ndio. Basi wanamwambia basi tafuta maisha mengine. Basi na mimi nilipata huo muda wa kuweza kutafakari kwa muda. Kwa kweli nilikaa muda wa miaka 9 kwa sababu nilikaa miaka 9 kwa sababu basi muda mwingine nienda shuleni.
Ndio.
Ukienda shuleni ule muda ambao uko shuleni kwa kweli hauwezi, unakuwa tuseme hauhesabiki, unakuwa bado nje ya. Kwa ukiwa shuleni manake malezi ya kama jumuiya kama shirika, manake wanakuwa bado hawakutazami, wanakutazama sehemu nyingine. Kwa hiyo ukirudi sasa ndio unaanza basi, unaweza sasa ukakaa.
Unaanza tena.
Kwa hiyo mimi nilikaa miaka 9.
9. Kwa maana kwa wewe kukaa muda mrefu hivyo ilikuwa ni kwa sababu ya kwamba ulienda shule au muda huo ni kwamba wanaoweka nadhiri za muda wanaweza kukaa kwa muda huo?
Ndio. Kwa kawaida ni miaka 6. Kadiri ya sheria ya kanisa ni miaka 6.
6.
Lakini kama basi kama imetokea katika shirika letu, kama ukienda shuleni Kwa kweli unaenda miaka zaidi.
Zaidi ya.
Ndio.
Na shule ulienda kusomea kitu gani cha ziada?
Mimi kwa kweli nilienda kusoma masomo ya katekesi jimbo la Njombe, na nilisoma miaka 3 toka mwaka 2000 mpaka 2003.
Ndio. Kwa mbali na sister, na maana pia wewe ni katekista.
Kwa kweli ni katekisa ambao katekisa naupenda sana. Naupenda mno.
Nashukuru sana sister, mimi najivunia pia sababu nafikiri mtazamaji afahamu, lakini leo nipo na nini? Mimi sasa ndo tunda la kanisa ambalo nimefundishwa na sister, au sister ndo tunda la kanisa? Hapa tunaweza tukaekaje? Niko na mwalimu wangu wa mafundisho leo. Kwa nafikiri basi ni tunda la kanisa ambao tumekutana na tunda la kanisa ambao yeye ni katekista. Basi sister, hongera kwanza kwa juhudi hizo.
Asante sana.
Ndio. Na baada ya kupata elimu ya ukatekista, elimu ya katekesi amini, mafunzo hayo, uliporudi ndani ya shirika, shirika kwako lilikupa labda majukumu gani? Sababu tunafahamu wanapoenda kusoma watawa au mapadre, pengine shirika linakuwa linahitaji mtu yule ataporudi wamtumie. Kwa baada ya kurudi shirikani, ni nini hasa ambacho ulikuwa unafanya ndani ya shirika?
Ndio. Baada ya kurudi shirikani nilitumwa kwanza kufanya kazi hapa hapa parokiani kwa mara ya kwanza, ndio ilikuwa appointment yangu ya kwanza hapa parokiani pa Santa Maurus. Nilifanya utume hapa toka 2003 mpaka 2005 nilifanya katekesi, nilifundisha katekesi mashuleni na parokiani.
Kurasini.
Na 2005 hiyo hiyo basi tena shirika likanituma nikarudi tena nyumba ya asili ya malezi. Kule nilienda kuwa mlezi tena wa kandidata na postulanti. Ya wakati huo nilirudi tena huo, lakini kwanza kabisa nilitumwa hapa parokiani kufanya utume kama katekista, ambayo ndio kikozi ambayo nimeichukulia.
Ndio kweli.
Ndio, lakini basi baadaye tena shirika likanituma tena Masasi, Tunduru Masasi, sehemu yetu ya Nanjota ambapo tunafanyia malezi ya awali ya kandidati na postulanti, nikaenda tena kuwalea wale akina dada.
Na hapo sasa ilikuwa kabla bado hapo una nadhiri za muda, una nadhiri zile za kwanza tu.
Kwa kweli ilikuwa bado za kwanza, ndio, ndio.
Na ina maana hapo ulikuwa katika hiyo miaka 9 ndio kiutume ulikuwa umeshafanya sehemu hizo. Baada ya kutoka shuleni masomoni, ukaingia parokia Mtakatifu Maurus Kurasini kama katekista, na baadaye ukaelekea Masasi.
Ndio. Ndio. Kama katekista Masasi, ndio.
Na baada ya kutoka Masasi
Baada ya kutoka Masasi nilitumwa jimbo la Same kama katekista. Kule nilienda 2009 mpaka 2012 nimefanya utume katika parokia ya Mwanga, jimbo la Same. Na baada kutoka tena hapo 2012 mwishoni mwa mwaka kabisa nilituma tena parokia moja inaitwa Kilomeni, ambako kule sikufanya kazi parokiani, nilifanya katika sekondari ya wasichana, Kilomeni Secondary School, ambapo pale nilikuwa matroni. Lakini licha ya matroni, lakini pia niendelea tena kuwafundisha wale wanafunzi ambao walitoka majumbani kwao hawakupata masakramenti. Kwa hiyo nilikuwa nafanya yote.
Katekumeni,
Nifanya kama mlezi, lakini pia nilifanya pia kama mwalimu na wa katekesi.
mwalimu wa katekesi. Aha.
Ndio.
Na baada ya kutoka hapo sasa unatoka kuwa mwalimu shuleni, lakini tunatumai ulivyotoka hapo ulimaliza kipindi hicho, kuna sehemu nyingine ambayo ulienda tena kiutume.
Ndio. Mwaka 2015 shirika lilinituma katika jimbo kuu la Dodoma, parokia ya Kongwa, na huko basi nimefanya utume katekista hivyo hivyo, ni katekista. Kwa hiyo nimefanya toka 2015 mpaka 2020, na mwaka jana basi mwezi wa 6 nilipata uhamisho, na mpaka sasa tena nimerudi tena kwenye nyumba yetu, nyumba ya mama hapa Kurasini, lakini bado nafanya utume parokiani kama katekista.
Okay. Ndio. Ya hapa Kurasini. Kwa saizi upo parokia Mtakatifu Maurus pia kama katekista.
Ndiyo.
Oh, hongera sana kwa kurudi tena.
Asante sana.
Na pia tunafahamu mashirika yana karama tofauti, na kila mmoja ambaye anaitika wito wa shirika fulani tunafahamu kuna karama ambayo anaona anahitaji kwenda kuiishi. Kwa upande wako, wakati unaitika wito wa kuwa mwanashirika na mtawa katika shirika la Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili, ni nini hasa ambacho kilikuwa kinakuvutia?
Kwa kweli kilichonivutia sana wakati natamani niwe mtawa, nilisema kwamba mimi nikiwa mtawa nitakuwa mtu wa sala. Yaani kwanza tu naenda kusali, nitakuwa na sali sana. Kwa hiyo kwa kweli kilinituma hicho cha kwanza. Na basi kitu kingine tu niona tu nilikuwa napenda jinsi watawa waliovaa mavazi, Ya kitawa wana sana.
Yeah. Sio wengi wanapenda sana. Ukiona masista wana vilemba muda wote.
Ni ndio na vilemba ndio. Na mimi nilitamani, lakini kwanza nilijua kwamba nikiwa mtawa kweli nitapata nafasi ya kusali, yani kuwa karibu zaidi na Mungu. Kwa hiyo ndio kilichonituma zaidi kwa wakati naingia shirikani.
Na mpaka sasa okay, tumezungumzia umefika Kurasini katika utume wako tangu tulipotoka huko.
Ndio.
Lakini ni bado nadhiri za daima hujaweka au ni kwamba bado hujaniambia hicho?
Hapana, nadhiri nilishaweka toka mwaka 2008 niliweka nadhiri za daima.
Za daima.
Ndio.
2008 ukaweka nadhiri za daima. Na sasa okay, nirudi tena kwenye zile ishara.
Ndio.
Tulishamuona mpostolanti, si mnovisi, wao ishara yao kubwa ni kwamba hatuwaoni na medali. Mwenye nadhiri ya kwanza tunamuona na medali.
Ndio.
Sasa tunamtofautishaje huyu sister mwenye nadhiri za daima na sister mwenye nadhiri za muda?
Ndio. Nadhiri za daima tofauti yake yeye anapewa pete. Siku anapofunga nadhiri anavalishwa pete ambayo sasa ni mchumba wa Kristo na amechumbwa na amejitoa moja kwa moja katika maisha haya.
Oh.
Kwa hiyo sisi tofauti yetu basi tunapewa pete.
Pete onyeshe one. Wanatuonyeshaga kwenye ndoa zao.
Ndio.
Jamani, huyu ni mchumba wa Kristo.
Ndio.
Na tunaposema mchumba wa Kristo, labda pengine mwingine anaweza asielewe tunamaanisha nini tukisema kwamba sasa umekuwa mchumba wa Kristo.
Kuwa mchumba wa Kristo ni kwamba mimi nimejitoa moja kwa moja, manake nimeolewa au nimeposwa na Kristo. Tunaona watu wa familia, tuseme labda watu wa ndoa, anaposema mimi nimechumbwa na Bwana, labda ni Bwana John au nimemoa mke wangu, unakuta wanaveshana pete, manake yeye ni mtu na bwana wao wameoana. Lakini sisi tunapovaa pete au tunaposema kwamba mimi ni mchumba wa Kristo, manake maisha yangu mimi siwezi nikatoka kama niende nikaolewe na bwana fulani huko nje. Mimi nimeolewa na Yesu Kristo, manake Kristo kwa kweli tuseme ana wachumba wengi au wanawake wengi.
Sawa.
Maana basi tuseme tu ana wake na waume, manake yeye ana mapadre, ana mabrother, ana masista kama hivyo.
Ndio. Ndio. Masista
Kwa hiyo mimi naposema mimi mchumba wa Kristo, manake kama maisha yangu nimejitoa bila kujibakiza kwa ajili ya Kristo tu. Siwezi tena kugawanyika tena kwenda labda kutafuta tena maisha mengine.
mengine.
Ndio.
Na okay, 2008 ndio umeweka nadhiri za daima. Ina maana mpaka sasa katika wito wako mpaka tangu uweke nadhiri za daima una miaka
Ndio. 23 mpaka sasa na miaka 20 toka nifunge nadhiri za kwanza.
20 tangu ufunge nadhiri za mnaanza kwa hesabu za kwanza.
Tunahesabu nadhiri za ndio za kwanza mpaka za daima hayapo. Manake tunahesabu kwamba nimefika utawani sawa, lakini malezi ya mwanzoni tunaacha.
Aha.
Tunaanza kuhesabia nadhiri za kwanza, jumlisha hata nadhiri za daima.
Kwanza
Kwa hiyo ndio.
za daima.
Kwa hiyo mpaka sasa kwa kweli nina miaka 23 toka nifunge nadhiri za kwanza.
Oh, hongera sana. Na maana miaka miwili baadaye Mungu akitujalia tunasherehekea jubilei ya miaka 25.
Kwa kweli Mungu akitujalia tunaomba uhai, tunaomba afya, ndio.
Tuombe uhai. Ndio. Sister, hongera sana pia kwa miaka yote 23 ya utume, sio jambo dogo hasa. Lakini tunafahamu katika miaka yote 23 ambayo umepita, ila changamoto hazikosekani na ni sehemu pia ya kuweza kufikia safari. Pengine kwako wewe ni changamoto gani ambazo pengine ulikuwa unaziona kuna muda zinakutikisa, lakini ukimwomba huyu mama basi unaendelea kupata nguvu na kumtumikia zaidi?
Ndio. Changamoto ambazo nimepitia katika utume, kwa kweli basi changamoto zipo nyingi, lakini basi mojawapo mimi mfano mimi kama mwanzoni nisema nilikuwa mlezi. Tunapolea kwa kweli kuna changamoto, kwa sababu basi vijana wanatoka sehemu mbalimbali, wanatoka na malezi tofauti tofauti. Kwa hiyo huyu kijana mpaka umuunde aweze kuendana na maisha yetu, kwa kweli kunakuwa na changamoto, manake inabidi mfuatilie hatua kwa hatua, au saa nyingine unakuta kweli maisha unakuta ni haendani na lakini basi inabidi ujitahidi sana kumform, kumtengeneza.
Aendani nayo kumform, kumtengeneza yeye. Ndio.
Hasa huyu anaweza akakuitikia, mwingine asiitikie.
Mwingine anaweza asikuitikie.
Saa nyingine hata akatoka akaenda kuongea, mama ananifuatilia fuatilia. Kwa hiyo sasa mimi ni muda mwingine nilikuwa napondeka moyo kwamba sasa kama ninafanya kazi ninamuelekeza na nia njema, basi aweze kuwa mtawa mimi kama mimi jinsi nilivyo, inakuwaje? Kweli muda mwingine nilikuwa napondeka moyo, natamani si nifanyaje, au basi wana kauli ndio mama wa nyumba au basi maneno ndio fuatilia fuatilia, lakini Muda mwingine kweli ilikuwa inanikatisha tamaa sababu unaumia, lakini basi baadaye ilinipa moyo kwamba mbona Yesu Kristo alivumilia yote kwa ajili yangu.
Wana kauli yao wanakwambia mama wa nyumba amekuwa mnoko. Amekuwa Yote.
Basi naendelea kusali na kumwomba Mungu anisaidie basi niweze nisiwaache, niendelee kuwashika mkono.
Ni kweli.
Lakini pia basi katika mfano katekesi tunapofundisha maisha ya kiroho kwa watu wetu, waumini wetu, tunajitahidi kuwaelekeza, basi kuwafundisha watoto na makundi mbalimbali. Basi mimi changamoto ambayo nakumbana nayo muda mwingine, saa nyingine sasa nashangaa ni kwa nini? Ni pale unapokuta muumini umemfundisha vizuri, amepata masakramenti vizuri, basi unakuta baadaye tena ameacha imani. Ameenda labda madhehebu mengine, au basi tu yupo tu nyumbani. Sasa ukifuatilia, sasa huyu mtu ni kwa nini? Au nilifanya kazi bure? Mungu, kwa hiyo unamhoji Mungu, nilifanya kazi bure kwa ajili ya huyu? Sasa tufanyaje? Basi lakini basi hata hivyo tunajipa nini? Najipa moyo kwamba basi nisikate tamaa, si kwamba kila mmoja utakayeweza kumhubiria au kumfundisha atafuata kile ambacho wewe unakitaka. Daima basi ni neema ya Mungu ambaye yeye anaweza kufanya ndani yake.
Ya Mungu.
Kwa hiyo hata kama hatafuatilia kile ambacho labda huko ulimfundisha, au saa nyingine anaweza akaacha hata imani, lakini basi tunaona mwisho wake wengine wanarudi na kuomba tena uweze kuwaelekeza tena. Kwa hiyo basi hata hii muda mwingine kwa kweli inakatisha tamaa, unamkuta kabisa mnakutana kabisa mkaongea tena nakashifu vizuri kabisa. Kwani wewe sisi kwani lazima nifuate kile ulichonielekeza?
Kama unataka niwe kama wewe.
Niwe kama wewe, wewe kama na maisha yako niendelee na maisha yako. Kwa hiyo ile pale basi muda mwingine ina moyo tuseme unapondeka, lakini basi naendelea mbele, hatuwezi kukata tamaa na kuacha kabisa.
Wewe kama mlezi.
Kwa hiyo basi huwa namuomba Mungu daima nisimamie, nisiache, niendelee zaidi na zaidi kwa ajili ya
Sister, pia imekuwa ni desturi au sijui ni tamaduni, sijui niiteje, lakini ndivyo ambavyo tumezoea kuwaona masista muda wote kwamba wapo katika vazi lao hili.
ndio.
Sijawahi kuona sister, labda kama mtazamaji amesha kumuona sister popote bila kuwa katika vazi lake hili.
Ndio.
Je, ni vazi ambalo huwa mnalivaa kwa muda gani?
Kwa kweli mavazi yetu mpaka kifo. Mavazi yetu tunayovaa haya, kwa sababu kwanza tunapewa rasmi. Tunapoingia unovisi tunapewa mavazi haya rasmi, kwamba ndio vazi lako la kitawa. Sasa kama mimi ni mtawa nimeamua siwezi kuliacha kama sasa ile vazi niliache tu. Kwa kweli mpaka kifo. Ndio maana hata tukifa watawa au wakifa, mavazi yao wanayozikwa nayo ni vazi.
Kwa vazi lako ndio sanda yako.
Ndio kwa kweli ndio sanda yangu.
Ndio inakuwa hivyo.
Ndio sanda yangu. Kwa hiyo basi ni mavazi yetu ambayo tumepewa rasmi na kanisa au na shirika kadiri ya muundo wake, lakini ndo kama nyinyi vijana, wanyi watangazaji mnapovaa mavazi yenu hayo, basi na sisi ndo mavazi yetu kwa kweli.
Ndio mavazi yenu. Kwa hiyo ikiwa kwenye kazi, ikiwa kwenye sala, ikiwa
Ndio. Nikiwa kazini, nikiwa safarini, basi ndo nimevaa hivi jinsi nilivyovaa.
unakuwa umevaa hivyo. Na haijawahi kuwa changamoto kwako?
Ina changamoto basi labda ni hali ya hewa kwa mfano, hali ya hewa, lakini basi kwa sababu tayari tumeshazoea hali ya hewa, kwa mfano unakuta ni joto sana, kweli ni joto. Sasa kwa mfano Dar es Salaam ni joto sana, ni joto sana.
Joto sana ndio.
Lakini basi unaendelea kupambana nalo kwa sababu ndio vazi lako. Huwezi kuvaa tena vazi jingine ambalo sio uniform ya utawa wako. Naye basi natupatia hadhi fulani kwa sababu kweli hata ukisafiri njiani ukiwa na vazi la kitawa kweli hata mtu kama labda angekufanyia vibaya na nini, lakini unakuta wanaheshimu hiyo kama mtawa.
Lakini ndio ni kweli.
Jamani msiongee maneno fulani, pana mtawa, kuna sister basi wataongea maneno mazuri.
Kuna sister humu. Hata ukisafiri na vijana, sikia jamani sister yupo.
Una sister yupo, ndiyo wanajua. Lakini msingi kuwa na vazi hili wanaona ni mama fulani ambaye tuko sawa tu, hakuna tofauti.
Wanajua. Ni kweli.
Kwa hiyo basi lina heshima yake, lina hadhi yake, na lazima tuvae hivyo.
Kweli. Ni kweli sister. Naam, sister, ndio tumeona hizo baadhi ya changamoto, lakini tukiachana na changamoto, pengine wengine hawawezi kufahamu na mtazamaji na mimi tungependa kufahamu. Tunajua mapadri huwa na nadhiri ambazo wanaweka kuziishi katika maisha wanaposimikwa rasmi kwa mapadri, yani wako tayari kuishi maisha ya useja, ufukara, lakini pia na ule unyofu wa moyo pamoja na nani, yani I mean unyofu wa moyo na sala. Je, kwa upande wa masista ni nadhiri gani ambazo huwa mnaziweka mbele ya madhabahu?
Nadhiri ambazo sisi tunaziweka mbele ya madhabahu, mbele ya Mungu ni usafi wa moyo, ufukara na utii. Ndio nadhiri ambazo tunamwekea Mwenyezi Mungu mbele ya kanisa.
Na nadhiri hizo mnazoziweka, basi natumai pia swali langu lilikuwa nataka kujaribu kujua Mapadri tunaona wana nadhiri ile ya useja. Sijui kwa upande huko wa masista inaweza ikawa iko katika sehemu gani au haipo?
Ipo, iko kwenye usafi wa moyo.
Kwenye usafi wa moyo.
Ndio.
Kwa ndani ya usafi wa moyo ndio tunaweza tukaichukua ile nani.
Iko kwenye mambo ya useja kwamba mimi najitolea kwa ajili ya Kristo tu bila kugawanyika, moyo wangu bila kugawanyika, mimi ni kwa ajili ya Yesu.
Ndio.
Kwa hiyo sitaolewa.
Ndio.
Ndio hiyo basi tunasema nimechumbwa na Kristo, maana yake nimechumbwa na Kristo, sio tena na mtu mwingine. Kwa hiyo iko ndani ya usafi wa moyo.
Ndio sister. Aha. Na pia tukiachana pia na hizo nadhiri, lakini tunafahamu masista, mapadri ni watu pia ambao binadamu kama sisi.
Ndio.
Kwa hivyo wana vipaji mbalimbali ambavyo pengine wanatamani muda mwingine pia kuvionyesha, lakini labda pengine majukumu mabana wanashindwa. Lakini najua sister unaweza ukaniambia kipi ambacho kwa kweli unaona hii karama yangu binafsi. Wapo ambao wanaweza kuimba, wapo ambao wanaweza kupiga vinanda, wapo ambao wanaweza kucheza mpira. Basi kwa wanawake ningesema rede. Kwa labda uwaambie jamii pia nao wafahamu nanyi mna vipaji pia.
Ndio. Ndio. Kwa kweli mimi kipaji changu ambacho huwa kinajitokeza mara kwa mara, kwanza ni mojawapo mlivyosema, mimi napenda sana kuimba. Napenda, basi saa nyingine tu ni mazingira yanatubana, lakini ningetamani hata uimbe na kwaya na nini, lakini basi ni mazingira sababu ya utume na nini.
Ndio.
Lakini basi kitu kingine mimi napenda sana watoto, ninapokuwa mahala fulani, watoto kwamba basi naweza nikacheza nao, basi nikawafundisha, licha ya mafundisho, lakini basi huwa napenda kuwa kwa namna ya pekee, basi wala kuwa pamoja nao karibu.
Watoto.
Hata ukaenda nao hata shambani ukalima nao, ukapiga story, basi ile kuwa karibu nao. Kwa hiyo na hiyo wala vipaji vingine basi watu labda wanajumuiya wanajua, lakini basi mimi kadiri ninavyoona mara nyingi kwa wala watu wengine wanaona, wanasema fulani anapenda hiki anapenda hiki, lakini basi wala kile ambacho nakuta mimi kwangu binafsi huwa kinatokea mara kwa mara, wala nakiona kwa sababu toka ninapoanza, tuseme toka ninapopata utambuzi au nilipoanza kusoma shule, kwa mfano kuimba.
Unavyoona ya kwa sababu vingine wao wanaviona zaidi.
Toka shule ya msingi nimeimba kwaya, sekondari nimeimba kwaya.
Kwa naimba. Ndio.
La sasa ukishafika utawani, hata uwe na kipaji una kipaji utaimba kwa sababu ni system yetu ya maisha lazima hela.
Ni system ya maisha ndio.
Lakini basi ni kitu ambacho nakuta kwangu binafsi wala kiko ndani ya.
Turudi hapo kwenye kuimba sister, nafikiri ndio kunaweza kutufungia kipindi chetu vizuri. Hebu walau nyimbo moja tu msikilizaji aweze kuisikia sauti yako. Moja unayoipenda vizuri.
Mimi nimewachagua ninyi duniani, mimi nimewachagua duniani, mimi nimewachagua ninyi duniani, mimi nimewachagua duniani, ili mpate kwenda kuzaa matunda, na matunda yenu yadumu, yadumu, haleluya.
Basi sister, nikushukuru hapo, najua unatamani uendelee zaidi, lakini mtazamaji nilikuwa nataka kidogo tu aonje.
Ili ndiyo,
Usiniulize mtazamaji nilikuwa naimba sauti ya ngapi, lakini mimi mwenyewe naupenda huu wimbo, basi ni mzuri na sauti za masista zetu kwa kweli. Hivi mnafundishwaga huko namna ya kuimba pamoja uniform?
ndiyo tunafundisha, tunafanana.
Maana waga ni sauti ambazo zinafanana, zina kii yake.
Basi sijui Mungu anazitengeneza tu, nakuta basi tunakuta mnaimba hivyo.
Zinakuwa ziko sawa sawa. Kwa mfano nikisikizaga ile albamu ya masista wa Ndanda wale, napendaga sana kwa sababu nani masista wangu wale kwenye ile albamu yao, na ile albamu ya nyimbo za Bikira Maria za zamani, nafikiri ni masista wa Ndanda wale walifanya ile.
Ndiyo, ndiyo,
Ile nini, kuna una heri, una heri, nyimbo za zamani zile.
sikumbuki vizuri. Aha, ndiyo, za zamani, ndiyo.
Sijui umsihi mwana Yesu Maria.
Bwana Yesu Maria, ndiyo,
Yani zilikuwa ni nzuri. Sasa sijui masista walikuwa wana sauti ambazo ni wanafundishwa mule. Lakini yote tunamshukuru Mungu, nami nikushukuru basi kuungana nami katika kipindi hiki na safari yako ya wito, basi at least na nafikiri angalau wengine nao wanaweza wakawa wamepata kitu.
ndiyo, ndiyo.
Nami nimshukuru mpenzi mtizamaji ambaye umeungana nasi katika safari hii ya wito ya sista wetu Maria Theresa, ambapo leo nimeweza kufika hapa na kuzungumza naye. Naye ametujuza mengi, na kama ambao umesikia ni mtu ambaye ameishi kwenye utume huu sasa ni takriban miaka 23. Tuungane kwa pamoja pia kumwombea sista wetu basi walau afike miaka 25 Katika jubilei hiyo, nasi tufurahi kwa pamoja. Niendelee kukukaribisha, usisahau kupitia mitandao yetu ya kijamii YouTube Jugo Media, Facebook, Instagram Jugo Media. Subscribe YouTube basi uendelee kupata matukio zaidi zaidi na zaidi. Mimi ni Daniel Anton Lingwentu, wito wangu, safari ambayo inahitimisha hapa leo katika nyumba hii ya masista wa shirika la Bikira Maria Mkingi wa Dhambi Asili wanaofanya utume katika parokia ya Mtakatifu Maurusi Kurasini. Mungu na akubariki, uwe na siku njema. Amina.